Vile nasema tatumia matunda kama chakula na majani kama dawa. Hapa tunakuletea remede mpya yenyewe itakusaidia kwa afya yako, na gisi unaona pale, utaweza kamata onion, utaweza kamata garlic, utaweza kamata lemon ama citron, matungulu ya maji, onion, matungulu saumu hii hai, utakamata na citron ama lemon. Kitu yenye utafanya ni nini? Wewe mwenye uko na shida yenyewe mimi nataka kusema hapa. Hii dawa inasaidia mtu mwenyewe iko na choka choka sana, kama unakuwa na michoko ya sana, inakuletea nguvu, inasaidia kumambo ya nguvu za kiume, inasaidia kusafisha tumbo, kusafisha ndani ya tumbo mwili, inasafisha sumu hii vitu ya makolesterole na mengine mengi, inasaidia. Utakatakata hizi matungulu hai ama ma garlic, utakatakata onion, afu utaitia kwenye chungu, utaichemusha. Utakamata lemon ama citron, ukishachemusha unachuya, unatia ndani ya kitu. Utakata sasa lemon ama citron, unakamulia ile mai ndani. Ukishakamulia ile mai ndani ya citron, ile mai ya citron ama lemon unaikamulia ndani, njo unakoroga. Mwisho wake utatia sasa asali. Utachanga na asali juu ni dawa ya nguvu. Wakati unachanga na asali inasaidia kupunguza nguvu, inatumika normale. Unaona eh? Inatumika normale. Kwa ufupi, utakamata matungulu hai, matungulu ya maji hii onion, utakamata, utakatakata, unaitokosha, unaichemusha. Kisha kuchemusha, utatia ndani ya glass ama vere, unakamulia citron ama lemon, unakamula, kisha unakoroga, afu unachanga na asali juu ipunguze nguvu, unakunywa. Inasaidia kwa hii magonjwa, inasaidia kumpatia mwenye anachoka sana, iko na michoko ya sana, kumpatia nguvu. Inasaidia kwa nguvu za kiume, inasaidia kusafisha tumbo ama kusafisha makolesteroli ndani ya mwili. Wakati unaikunywa inafanyaka mtu anakoyola sana. Wakati anaanza anakoyola sana, ile masumu yenye iko ndani ya mwili inatoka. Njo kazi ya hii dawa tunafanya. Kwa hiyo endelea basi, fikisha video mpaka mwisho, mimi nakuachia uone jinsi mimi nafanya.